Asubuhi ya leo.
Asante Yesu.
Asante Kristo kwa kuwa mwaminifu.
Asante Yesu.
Umezidi kuwa tumaini na tegemeo hadi wakati sana majira haya. Hakika Yesu tunazidi kukutukuza. Asante tena kwa ajili ya neno lako Yesu.
Asante Yesu.
Tazama tuko katika mahali hapa, tuko katika wakati wa neno. Yesu, acha ukanitumie vyema. Yesu, niongoze katika kila jambo utakalotamka mahali hapa. Ukasema neno lako ni upanga linakata kote kuwili. Acha ukanifundishe na ukatufundishe pamoja, maana hakika neno lako ni mkate tunamega sote kwa pamoja. Acha Yesu katuongoze vyema asubuhi ya leo, ili tuzidi kulishukuru jina lako tukisema ni asante. Kila roho ambayo inainuka na kutatiza watu wako, kila kizuizi vyote, ewe Kristo, tazama tunavikemea na kuviharibu ikapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Shindwe jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yesu, tuongoze vyema hata walioko njiani.
Yes.
Acha Yesu kuwatangulia hatua za nyayo zao, ili tuje tukushirikiana nani katika jina lako Yesu tunaomba na hata kuamini.
Amina.
Amina. Hakika Yesu ni mwema na ni mwaminifu, amezidi kuwa tegemeo na kimbilio langu. Hakika niko mahali hapa chini ya mchungaji Pastor Ongoro, tunahudumu pamoja mahali hapa kama watumishi. Hakika wapendwa, ni tumaini tu letu la kufika Yerusalemu. Amina. Naye Yesu ni mwaminifu, atazidi kutuongoza. Kitu iliyoko tu nikiwa na msimamo wako. Je, umesimama kama nani katika kanisa? Ama je, ni vitu gani ungependa katika kanisa Yesu awe pamoja na wewe? Maana hakuna kitu chini ya jua hili tunategemea isipokuwa roho yako kuikabidhi ndani ya Yesu, naye Yesu aweze kukutumainia wewe na awe mwokozi wa maisha yako. Amina.
Amina.
Nikiwa mahali hapa niko kama mama. Najua nilitambua wengine hawanijui. Kwa majina yangu naitwa Mamake Masabo. Nimeoleka, niko na Bwana na ninayempenda sana, ninayemtumikia katika roho na kweli.
Amina. Amina.
Amina. Na mume wangu wa mwilini, naongea na mume wa rohoni, mume wa mwilini wangu alifariki. Amina. Najua nilitambua wengine hawanijui. Kuna mwingine akaniuliza, je, mbona bwanako hatumuoni ama yuko wapi? Hata lakini nitumie uongo nimwambie yuko London na akaamini. Kwa hivyo kama uko mahali hapa niwie radhi kwa kukwambia hivyo, lakini mume wangu wa mwilini alifariki. Amina. Kwa hivyo niko na Yesu ninayemtumikia, lakini sifanani kama wao. Mimi nafanana kama naye mume aliye rohoni anayenijaza kwa kila kitu na kwa kila jambo. Ndio maana wanachanganyikiwa, hawajitambui, huyu mama anaishi vipi ama huyu mama anakaa vipi? Ni kwa sababu ya kumtegemea Yesu 100%. Unapomtegemea Yesu 100%, pale ndipo utakuwa na ujasiri wa mbinguni, naye Kristo anakubeba, anakuteua kuwa kiwango chingine. Amina. Hufananishi kama wao, unakaa kama mteule. Amina. Ujumbe wangu wa leo, je, mwenendo wako na Yesu unafananaje? Maana kuna mwenendo tofauti tofauti. Ndiposa hapa tumeokoka, sote ni Wakristo, tunaenda mbinguni, lakini kila mmoja na jina lake la kutambulikana. Ukiita Davis, Davis ataitika. Ukimuita Noah ataitika. Tuko na majina tofauti tofauti, kumaanisha hata mwenendo wetu hauko ule wa kawaida, bali mwenendo wetu uko tofauti tofauti ndani ya Yesu. Amina. Unapokuwa katika hali ile, Kristo ndipo unapomuona.
Amina.
Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka kuhubiria kwamba je, mwenendo wako ukoje ndani ya Yesu? Mwenendo wako unapotembea, unapoongea, unaposimama, je, tabia zako kwa pamoja zinafananaje kama mteule? Maana itakuwa mwenendo wako hauendani na Yesu, tabia zako hazifanani na Yesu, maongezi yako na Yesu yako tofauti. Pale Yesu utamuomba miaka nenda miaka rudi, na hata simama na wewe, kwa sababu connection zako na Yesu ziko tofauti. Pale ndipo utasema, oh, kanisa halina Mungu, kanisa liko na hivi. Unaanza kukashifu baadhi ya watu, lakini kumbe ni wewe mwenyewe binafsi imani yako umeiweka wapi? Amina.
Amina.
Nisiwachoshe, twende moja kwa moja kwa neno. Kitabu cha Waefeso. Waefeso kifungu chake cha 5 mstari wake wa 15.
Kitabu ni Waefeso mlango wa 5 mstari wa 15. Basi angalieni sana jinsi
Amina. Hapo neno linasema kwamba basi jiangalieni sana jinsi mnavyotembea. Msitembee kana kwamba ni watu wasiokuwa na hekima, bali mwe watu ambao kana kwamba mna hekima ndani yenu. Kwa hivyo kama ndugu ama kama dada, kama mama, uko mahali hapa unatembea, hakikisha unapotembea unatembea kama mtu ambaye anamjua Kristo ndani yake.
Amina.
Na unapotembea kama mtu anamjua Kristo, pale ndipo Yesu atasimama na wewe, hata kuacha.
Amina.
Pale ndipo Yesu ataangalia hekima yako imesimama vipi, na pale Yesu atakuwa moja na kwa moja ndani ya maisha yako. Amina.
Amina.
Tuendelee na maandiko.
Mstari wa 16, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Amina. Tukikomboa wakati, kwa maana zama hizi tulizo nazo ni za uovu. Kwa hivyo mpendwa, usipotawalwa na hekima, nyakati hizi tulizo nazo utajiona umeangukia kwa uovu. Kwa hivyo lazima hekima yako na Yesu, mwenendo wako na Yesu ukawe juu, ili uovu katika dunia hii unapozuka ukupate ndani mwa Yesu.
Amina.
Ili hapo Kristo atasimama na wewe.
Amina.
Maana unapoteleza tu kwa jambo dogo, utajikuta lile shetani mwenyewe amekanyaga ndani yako, na pale yuko tayari kukuangamiza wewe. Ndio maana tukaambiwa tusienende kana kwamba ni watu ambao hatuna hekima. Popote unapokanyaga ukumbuke niko ndani ya Yesu. Hakika Yesu yuko ndani yangu.
Amina.
Na ukiwa na mwenendo ule, hakika uovu wa chini ya jua hili hautatupata.
Amina.
Amina. Na hata kama utatupata, hautakuwa na nguvu ya kukutingisha. Amina.
Amina.
Unajua watu wanasema, unajua ukiokoka huwezi jaribiwa. Nakwambia hakuna mtu anapitia miba mikali kama mtu aliyeokoka. Mtu aliyeokoka huwa tunapitia vita, huwa tumetangaza vita baina ya shetani na sisi, na shetani hawezi kukuacha uimarike, lazima atapambana na wewe. Ndio maana ukijiita baba hekima, naye anakufuatilizia na mwenendo ambao haustahili wa dunia hii, ili kuangamiza hiyo nafsi unayojigamba nayo. Kwa hivyo mpendwa, lazima usimame, usimame na akili zako timamu, ukijua ninapotembea sihitaji dhambi ikae ndani yangu, bali dhambi ikae nje na Yesu akiniongoza. Na pale ndipo utakanyaga mahali sawa. Tuendelee na maandiko.
Mstari wake ni wa 17. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Amina. Kwa sababu ya hiyo basi tusiwe wajinga, bali tuangalie mapenzi ya Kristo ni yapi. Sio kwamba ndugu umeokoka basi lolote litakalokuja kwako unakubali. Amina.
Amina.
Hiyo haimaanishi hivyo. Ama hata kama umeokoka, mteule mwenzako anakushawishi kwa jambo ambalo halifai na wewe unapiga tension kwa sababu eti ni nani. Hakuna. Unasimama na msimamo wako mwenyewe binafsi. Ndio maana wanapenda wakati ulipomkiri Yesu hakukuwa na rafiki, hakukuwa na mtu yeyote akukushawishi, bali wewe mwenyewe ndio ulipiga hesabu ukasema sasa enough is enough, nampokea huyu Yesu, nikae ndani yake na mimi ndani yangu, ili akanitendee jambo ndani ya maisha yangu. Amina. Kwa hivyo katika kusanyiko hilo ni lazima uwe na msimamo. Kama kitu haiwezekani, mwambie sasa nimetumika, nimechoka, saa hii nimekataa.
Amina.
Amina. Mimi nilikuwa nafikiri kukataa katika uteule ni dhambi, lakini nilipopata hii maandiko nikaona niko right kabisa. Maana siwezi pelekwa kama gari moshi, ila hali pia mimi na msimamo wangu na msingi wangu ndani ya Yesu.
Amina.
Lazima nienende kulingana na kanuni za Biblia. Hauwezi niforce kufanya jambo fulani ambalo roho yangu haitaki. Kila siku ninalia kwa sababu ya jambo moja, kwa sababu ya fulani amesema. Enough is enough. Lazima nisimame na msingi wangu wa mbinguni, nikaione mbingu. Sina haja ya kufurahisha mwanadamu. Amina. Sasa wakati wa kufurahisha mwanadamu ni wakati wa kuifurahisha mbingu yako. Wakati unapolala ukaweze kuiona mbingu. Amina. Kwa hivyo tusifanyane wajinga. Lazima Ujue uteule wako sio ujinga, uteule wako ni kukupeleka mbinguni. Na kama uteule wako ni kukupeleka mbinguni, lazima usimame mahali pa sawa ambapo unastahili kuiona mbingu. Twende na maandiko.
Mstari wa 18, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho.
Amina. Basi msilewe kwa mvinyo ambazo zina ufisadi, bali mkajazwe na Roho. Usilewe na maneno ambayo hayastahili, usilewe na tabia ambazo hazistahili, bali kama mteule uongozwe na Roho. Acha Roho wako akakuongoze. Roho wako akisema hataki, acha hiyo hutaki. Na roho yako akisema unafanya, acha ufanye, kwa sababu ni roho yako imekubali. Lakini usiwe na vishawishi tofauti tofauti ambazo unaenda kuingia katika majaribu ukiwa moyo wako hautaki. Amina. Lazima tuongozwe na Roho, my friends. Sasa si mwenendo wa kuongozwa na mwanadamu, lazima uongozwe na Roho. Usimame katika mstari wa sawa katika Kristo, na Roho wa Yesu akakuongoza ni wapi unaelekea na ni wapi unaenda. Amina.
Mstari wa 19, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kushangilia, kumshangilia Bwana mioyoni mwenu.
Amina. Hapo sasa baada ya kuongozwa na Roho, utakuwa na zaburi na tenzi. Hautakuwa na kulalamika. Oh, mimi nilienda kule jana nikaanguka, ingekuwa ni fulani nisingeenda. Si unaona? Nilienda kule nikakwazwa, ingekuwa ni fulani nisingeenda. Kwa sababu umeongozwa na Roho huku vifata. Si unabaki na zaburi na tenzi ukiomba. Unaombea kila mmoja kwa sababu hakuna uadui ndani yenu, kwa sababu hakuna shaka ndani yenu. Unajua kitu kinarudisha wokovu nyuma ni shaka. Wakati unafanyiwa vizuri, wewe kwako si vizuri. Unafanya shaka hiyo. Na kama kuna shaka, nikiachilia shaka, nikiongozwa na Roho, Roho ikiniongoza vizuri, si tutabaki na zaburi na tenzi tukiombeana. Acha tuongozwe na Roho jamani. Tusipelekwe. Tuongozwe na Roho ili ndani yetu tuwe na maombi ya kuombeana kama kanisa, ya kuombeana na kuimba kwa pamoja. Lakini tunapokuwa na mawaa, tunaanza kuwa na vigeugeu. Yaani unakuwa na kona kona nyingi kwa sababu roho yako haijatulia ndani mwa Yesu. Lakini roho yako ikitulia na kuenenda na ushirika wa Roho Mtakatifu, pale ndipo utakuwa na zaburi na tenzi za kuombeana na hamu na ladha ya kuongoza kanisa. Amina. Tuendelee na maandiko.
Mstari wa 20, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
21, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo.
Amina. Hapo sasa tunaona tutakuwa tunaenendanga vizuri huku tunaongozwa na Roho, tukiombeana katika ufalme wa mbinguni. Unajua ufalme wa mbinguni ndio tunaenda kwa pamoja. Sisi tunasema tunaenda kwa pamoja. Lakini bila maombi tutaendaje pamoja? Si utaniacha wewe? Utaniacha maana umenibeba venye sivyo. Lazima utaniacha. Lakini kama kweli tunaongozwa na Roho, lazima tuwe tutaombeana, tukinyenyekeana, tukiomba zaburi huku tunasifu ni kwa ajili ya Yesu. Ndipo Yesu anapoona mmoja wetu, siku atakaporudi tutaonana tena katika kiti cha enzi. Lakini my friend, kama umenibeba, tutaachana njiani, hatuendi, tutabaki hapa hapa Bombolulu. Tunaonana tuvaa rangi gani, tukiimba pamoja, lakini safari ya mbinguni hatumo, kwa sababu umenibeba, nimekubeba. Jamani, tuangalie ufalme wa Mungu, tuangalie mbingu inaruhusu watu aina gani, tuangalieni wapendwa, ili tusije tukafarijiana mahali hapa na mbingu tukaikosa. Inawezekana kwa Yesu, kwa Yesu inawezekana. Na ukisema ni makubwa kwa Yesu, unasema ni madogo kwake. Kwa hivyo lolote Kristo anaweza tenda, lakini tunapobebana kama Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu na tukiongozwa na Roho vizuri, pale ndipo tutaiona mbingu. Twende katika kitabu cha Waebrania. Waebrania 10:32.
Kitabu ni Waebrania mlango wa 10 mstari wa 32. Lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru,
Nyumba siku tatu wanaomboleza bangi lao kwa sababu amempokea Yesu, sivyo? Wengine wakawa washerati, wakaacha washerati, mkauguza maumivu. Mbona saa hii maumivu yamewatoka? Mbona sasa tunakaa jinsi tulivyo? Tuliugua Bwana kwa sababu ya kumpokea huyu Yesu, tukanenwa maneno mabaya, lakini ikabidi tuvumilie kwa sababu roho ilikuwa imependa kukaa ndani ya Yesu. Tukapigwa mijeledi, tukanenwa maneno tu ya kila aina. Wengine wakaacha mambo mabaya mabaya, walikuwa wauaji na wakaacha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kupokea Yesu Kristo. Lakini sasa hii maumivu yako wapi? Mbona mmesahau maumivu haraka? Mbona tumesahau? Mpaka imekuwa tena unabeba mtu kwa kanisa. Imagine kwa kanisa unabeba mtu kwa kanisa tena ndani ya roho yako. Sio nibebe tu kwa nje, wewe unambeba ndani ya roho. Kile ukiniona hata huna amani, kile ukiniona huna amani, tunaenda wapi? Hakuna mbingu tunaenda. Maana maumivu yamekutoka ya mwili, bado unabeba maumivu ya roho. Na Yesu anasema anadili na roho za wanadamu. Kama Yesu anadili na roho, nao umenibeba, roho yako iko wapi? Si maumivu yamekutoka zamani. Kwa hivyo wapendwa, tafakari ile siku ulipopokea Yesu, ni hali gani uliyopitia? Ndiposa leo hii unachezea wokovu wako, ni kwa sababu gani? Amina. Tuendelee na maandiko.
Mstari wa 33. Pindi mlipotezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo. Mstari wa 34. Maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua ya kuwa nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo.
Amina. Amina. Hapa Biblia inazidi kusema kwamba ulikubali kupokonywa mali zako, ukakubali mateso ya dunia hii, ukakubali dhiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukijua roho yako ilikuwa imebeba kitu kilicho thamani. Amina. Si tuliacha jamani, tukaacha marembo. Si rahisi mwanamke kuacha marembo, acha nikwambie. Tukaacha marembo, tukayaweka chini, tukaacha mambo hii hapa tukayasahau. Kwa sababu gani? Tunampenda Yesu. Tukaacha hivyo vyote kwa sababu tulisema ya kwamba tukimchukua huyu Yesu tukimweka ndani ya roho tuna uzima wa milele. Kila mtu akatamani uzima. Heri niwe mzima wa rohoni nikaione mbingu kuliko kukaa na mambo yote ya dunia hii yasiyo na thamani, sivyo? Lakini mbona saa hii tunakaa kana kwamba tumesahau kwamba tumeacha hivyo vyote na tunajibeba kwenye kwamba hatuna value ndani ya Yesu kwa sababu ya mazoea. Geukia jirani yako mwambie usimzoee Yesu. Kwa sababu ya mazoea. Yaani tumeokoka sana mpaka Yesu tumemfanya ni chapati na maharagwe. Nitatubu, nitaomba. Nitatubu, nitaomba. Hivyo tu ndio tumejibeba. Lakini Yesu hataki mtu wa mazoea. Kwa sababu Yesu anasema unapokuwa na mazoea na mimi siko ndani yako, ninakutoka mimi. Ninakutoka. Ndio maana anasema mwingine anapoanguka Yesu anatoa mwingine. Hapa hapa kanisani tu. Wakati wewe utakuwa segemnege, Yesu anatoa mwingine. Kwa sababu kazi yake hailali. Kazi yake lazima iendelee. Kazi ya Yesu lazima iendelee, my friend. Kwa hivyo kama hizo zote shetani uliwaachia vitu vyao, ukarudisha vitu vyao kwa sababu ya kumbeba Yesu upate uzima wa milele. Na sasa uzimani hatujafika. Ama kuna mtu anajua tarehe yake hapa ya uzima? Si hatujafika jamani. Bado mwendo ni mrefu. Kwa nini tuchoke? Lazima tumbebe huyu Yesu katika roho na kweli, bali tusibebane, bali tusiendane vibaya, bali tusinenane vibaya, bali ufalme wa mbinguni ukajae ndani yetu tukitafuta mbingu. Ukipata mwenzako unamuongoza katika njia ya kwenda mbinguni. Unajua usipate mwenzako kumwambia unamjua fulani yeye.
Basi yule fulani mimi ananitatiza katika ile kanisa. Kivipi? Hayuko hivi na hivi. Hujamfariji. Utakuwa hujamfariji. Lakini unaponiona ukinitajia habari za mbingu, my friends, utakuwa rafiki yangu. Maana najua kuna kitu labda nilikuwa ninakwaza, hata kama jana labda nilikuwa nataka kuvivia dhambi, itabidi niache kwa sababu nimekumbushwa ufalme wa mbinguni. Maana yule mama alikuwa anataka Jumapili asije kanisani, na wewe umempa makwazo, sasa asije. Lakini kama alikuwa haji kwa sababu ya fulani, lakini umeenda pale umemwambia unajua kuna uzima mbinguni, hiyo kitu iko. Lazima Kristo anatupangia jambo jema ndani ya maisha yetu. Asante dada, utakuwa umemuinua katika kiwango cha juu mpaka baada ya kuwa arudi nyuma, anazidi kwenda mbele na Kristo atakuonekania. Amina. Hata tunapokaa katika hali ile tutaiona mbingu. Tuendelee na maandiko.
Mstari wa 36. Maana mnahitaji zaburi, ili kwamba mkisha kufanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
Amina. Sasa tunaambiwa kwamba tunahitaji zaburi ili kwamba tukapata ile ahadi ya Yesu Kristo ya uzima wa milele, mpaka tukasome zaburi na kuombeana na kubebana kwa imani ili kwamba tukaione nini? Mbingu. Maana safari yetu si ya kwenda kutoa mtoto nje tu basi safari yetu imeisha. Safari yetu ni ya mbinguni, uzima wa milele. Wakati ule utakapokuwa umelazwa katika ile sanduku, sivyo? Pale sasa ndo safari yako imeanzia pale, si hii tunaiona. Unajua tunaona nashangaa sema naambiwa mazuri, naambiwa mazuri na sijaona hata moja. Wala utayaona hapa. Hapa huwezi kuyaona, hapa kuna wenyewe bwana. Hapa kuna wenyewe. Na wenyewe hapa nao wameinuliwa kwa sababu wale baba yao yuko hapa. Unajua mahali unapokaa na baba, umekaa na kiungo kizuri sana. Kwa sababu baba hawezi acha mwanawe ateseke. Baba hata kama kuna mtu anampiga mwanawe, baba atatokezea kutetea mwanawe. Sasa wale baba yao yuko hapa duniani, ndio maana nawaona jinsi walivyo. Baba yao yuko hapa, lakini sisi baba yetu alituahidi baada ya kufa baba yetu naye atatawala, sivyo? Na anapotawala pale, sisi tutakuwa na utetezi. Wale baba yao watakuwa wamemwacha huku, hawatakuwa na utetezi. Ndio atatuona sisi tuking'ara, sisi tukiringa, sisi tukifanya kila jambo, kwa sababu baba yetu yuko pale. Hebu tumpigie Yesu makofi. Ndipo Yesu anasema hapa duniani tunaishi kwa imani, kutiana imani, si kuvunjana moyo. Umeniona nimeteleza, unakuja dada, jikaze, safari ya mbinguni ni hivi na hivi, unanieleza habari za mbingu, unanitia moyo kwingine. Lakini wewe unakuja unanivunja moyo. Tunasemaje wewe? Wewe ni mchezo wewe. Ingekuwa ni mimi, bado ningecheza kama mimi. Sasa unaniambia nini kusema hivi? Na wewe ni mteule mwenzangu. Hiyo kitu kuwa na maneno ya kujenga mtu.
Amina.
Pale ndipo tutaiona mbingu. Lakini ukiwa na maneno kila wakati, kila dakika ya kukwaza mtu, hatuendi popote my friend.
Amina.
Tutabaki hapa hapa miaka nenda miaka rudi, na hata ikifika kwa mbingu pia hatutaiona.
Amina.
Maana Yesu atasema siwajui, tutafanyaje? Na tulitumika kweli. Sasa mimi nilihubiri, tanguliza hata mimi nilihubiri, limba sana, lakini atasema maana mimi sikujui. Vipi tena? Ndivyo hivyo basi imekuwa, na wengine wanaingia na wengine wanabaki. Kwa hivyo kuwa hapa sio kwamba eti ni 100 perfect tuenda mbinguni. Ni matendo yako yaambatane na wewe, mwenendo wako uambatane na wewe, kazi zako ziambatane na wewe, sheria zako ziambatane na wewe za Kristo, ili ukaione nini? Mbingu.
Amina.
Acha tuone maandiko.
Mstari wa 37. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hakawii, hatakawia. Mstari wa 38. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Amina. Hapa Yesu anasema kwa kuwa siko mbali na siko karibu, basi mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na wala ukisitasita tu, ile kusitasita, Yesu hatakuwa na wewe. Kwa hivyo wapendwa, lazima tukajikubali katika hali ya wokovu. Unajua vitu vingi wanaona hapa duniani vinaendana na wokovu, hata ni vile tu hatuna imani. Amina. Uone mtu wa virusi wakati anakuwa na virusi HIV, umepimwa pale na daktari, dada una HIV. Unajua leo watu wanafundishwa tu imani. Tena hapa hapa duniani mtu anaishika kweli. Anafundishwa tu imani. Unaona dada, huu ugonjwa hata sio peke yako uko nao, hata mimi niko nao. Imagine anajitolea yeye kuwa Yesu kwa ajili ya yule aliye nao. Unajua hata mimi niko nao. Ninakula dawa. Ona hizi dawa, anamuonyesha dozi. Hizi dawa ukila vizuri unaishi tu hata miaka 40. Asa dada anakuwa na imani kweli. Kwa hivyo wewe ulipona, anasema nilipona mimi na ni imani tu ya hapa duniani. Na yule dada atameza zile dawa na atanawiri kuliko wewe. Atanawiri vizuri kwa sababu imani imemjenga. Na hata kosea, ameambiwa asubuhi, mchana, jioni meza, na atakuwa anafuatilia. Kwa nini afuatilie? Kwa nini afuatilie? Sasa amejua kwenda kwenye uzima. Na kwa nini wewe unaambiwa kuhusu imani na Yesu huifuatilii? Kwa sababu umekuwa na mazoea naye. Lakini wale watu toka kwa dozi sasa hakuna London zinakuja inakuwa na tension. Wanadhoofika. Lakini kwa sababu wamefundishwa imani ya ile dawa, mtu yuko radhi azinunue nyingi zikae kwa nyumba kwa sababu kwa uzima wake. Si unaona? Imani tu. Wanazinunua bundle kwa mabundles. Kwa sababu amejua hapa ndipo kwenye uzima. Na wewe badala ya kumtafuta Yesu katika roho na kweli marathon. Unajua pale yule dada anakaa vile kwa sababu gani? Matatizo yake pasipo dawa hatapona. Na wewe shida zako pasipo Yesu hutapona. Kwa nini usipate Yesu marathon? Asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Unanena tu na Yesu. Hata unapoosha vyombo unanena na Yesu. Imagine machozi yanakutoka kwa ajili ya kuongea na Yesu. Unafikiri Yesu anaweza kukuacha? Yesu hawezi kukuacha ukiwa umekaa na dozi ya marathon na yeye. Na hapo ndipo hata tumepungua. Inatakikana kuwa na dozi ya marathon. Yaani unakumbuka tu. Yaani hii dunia kuna kitu chengine unakumbuka, unamkumbuka Yesu msalabani jinsi alivyoteswa na ile kidogo aliyokutendea. Una imani ya kwamba kesho nitapata, kesho nitapata, kesho nitapata. Hivyo ndipo utamwona Kristo. Twende katika kitabu cha Warumi 12 mstari wake wa pili. Wa pili tu. Huo peke yake.
Kitabu ni Warumi mlango wa 12 mstari wa 2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amina. Wala msipatanishwe na mambo ya dunia hii. Unapokaa katika imani, usiangalie tena mambo ya dunia hii. Hiyo ndio inayotudanganya. Wewe umeokoka, una imani, huku mambo ya dunia hii pia nayo yanakusumbua akili. My friend, wewe popote. Eti wewe mteule uko hapa bado, imagine wewe uko hapa umeokoka, bwanako uko hapa ameokoka, bado kitu kinakusumbua. Mume wangu akienda kwa kazi anakaa na wanawake wengine. Si unaona unapatanishwa na mambo ya dunia hii wewe? Bado hujatoka, my friend. Utakuwa bado hujatoka. Inatakikana mambo ya dunia hii yasikuchanganye akili. Yasikutatize akili, memory yako isitekwe na mambo ya dunia hii. Amini tu, si unajua tunaishi kwa imani. Amini mahali ameenda, ameenda mahali pasawa. Hiyo tayari inatosha. Mengine mwachie Yesu. Unajua sisi tunajifanyia mambo ambapo hata Yesu kuchukua skani na kuniaibisha inachukua muda kwangu. Wakati utaniacha mimi na Yesu na vile ninavyofanya viko na Yesu, maana Yesu ananijua kusema kweli. Mahali ninaposhinda, mahali ninapotembea na yale ninayoongea, Yesu sio kwamba hajui, anajua kila kitu. Na kana kwamba anajua kila kitu, usinibebee msalaba. Hata kama umeniona, usinibebee.
Yesu wangu, tazama Mama Kimasabo mahali yupo. Najijua mwenyewe. Tazama Mama Kimasabo mahali yupo, nataka siku moja uje mwaibishe. Nitakuja andika tu hapa. Hata usitafute eti ni wapi. Hapa tu. Hapo kwa madhabahu hapa. Nitakuja nihubiri na nianguke, utanifanyaje? Nilitenda dhambi, sivyo? Itakuwa wazi, lakini kwa sababu wewe unamsaidia Yesu kazi, ukijifanya shujaa, Yesu hajidhihirishi kwako, kwa sababu wewe ndio umejifanya askari. Lakini askari wa kweli mwachie Yesu. Si una shaka wewe, mwambie Yesu, mimi nina shaka kwa hili na hili. Ulisema kwa kupitia maombi wewe unaweza. Nataka Yesu ujidhihirishe. Yesu atajidhihirisha kwa sababu alituambia tusiambatane na mambo ya dunia hii, bali tuambatane na imani. Na kama imani yangu inanileta kwa Kristo, Yesu nyuma atafanya nini? Atajidhihirisha. Kwa sababu Yesu na vitu vyote vilivyoko duniani anasema yeye vyote ni vyake. Ikiwa CCTV ya hapa duniani inamilika tu pale pale kwenye imewekwa hapo. Ukileta hapa kilenga hapa inamilika hapa hapa CCTV ya duniani. Je, ya Kristo anakwambia popote unapopeleka mguu unatembea na CCTV yako. Ndiposa wakati unatembea kuna kile kivulivuli kiko nyuma. Unajua yule ni agent wako atakaye kufunga wewe. Maana kile watu ongee unapoenda naenda nacho dogo dogo na kiogopa. Wewe endelea mtoto taa na hicho kidude akione. Atakuuliza mama ni nini? Imagine kumbe unapozaliwa tayari duniani umewekewa CCTV ya mbinguni lakini hatujui. Maana nikitembea kinanifuata, nikisimama kinasimama. Huyu naye ni nani? Sijui. Na sijui anaandika nini. Wajua sasa nakaa natafakari mpaka nashindwa, na huyu ananifuata anaandika nini? Sijui. Sijamwona na daftari wala kalamu. Lakini vile tu nimeanza mwendo, ananifuata, ndio mimi, ndio mimi, ndio mimi, ndio mimi, mpaka nikikaa yuko na mimi. Kwa nini usiniachilie? Nikakumbuka, oho, ile CCTV ya wanadamu wanaomilika mahali pamoja, hii naona ndio Mungu hii. Huyu ndiye atakayenifunga huyu. Huyu asiyeniachilia ndiye atakayenifunga mimi. Kwa sababu hafuatanishi na mambo ya dunia hii. Yeye popote anapoenda anaenda. Ukisema nasimama anasimama. Shida ni nini sijui. Kwa nini unanifuata ndugu yangu sijui. Na ukimwangalia zaidi anafanana na mimi. Lakini si mimi. Maana mimi ni mimi, yeye yuko kivyake. Kwa hivyo lazima tujiulize maswali wapendwa. Kwa hivyo ukiambiwa usipatanishwe na mambo ya dunia hii, kuna vitu mwenyewe unaweza kuangalia ukajua ni kweli hakika lazima nisipatanishwe na mambo ya dunia hii. Maana hawa wakiweka CCTV hapa, mimi yangu natembea naye. Je, huyu amenifuata? Ana yapi ya kwenda kumwambia Yesu huko? Na sijui hata kwa kaburi atakuwa naye ama ni kifo ametoka, siwezi jua hiyo. Siwezi jua. Lakini nakwambia mpendwa, simama na Kristo, usipatanishwe na mambo ya dunia hii. Yatoe. Jinsi ulivyotoa urembo na ukasahau, toa na usahau. Jinsi ulivyoachilia kila jambo, achilia na usahau, ungoje Kristo siku atakaporudi atakuonyesha yale mazuri uliyoyataka. Atakuonyesha ile hazina anayoitaka. Twende katika kitabu Mathayo 6 vile, Mathayo 6. Nikimalizia tu hapo, naona wakati umeenda. 20. Aya ni 20. Soma 20.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 6 mstari wa 20. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kisikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wezi hawavunji wala hawaibi.
Amina. Tujiwekee hazina zetu mbinguni, mahali hakuna kitu chochote kitakachokuja na kuharibu. My friend, acha na mambo ya dunia hii kuweka hazina zako hapa. Weka hazina zako, moyo wako weka mbinguni, mahali ambapo hapata Yesu. Imagine. Si jamani, haleluya hiyo. Hata pale usipoimba watu watakuimbia. Unajua ni kama hivi tunavyoshinda kuona mtu amebeba anashangilia. Hata mbinguni hatutaingia tu pole pole. We, kule kutakuwa na vurumayo. Maana watu wako kule tayari wanatungojea. Fulani ameingia, watu ni kelele 24/7. Kwa hiyo mpendwa, vumilia na uweke hazina zako mbinguni, acha kutoa, acha kuweka mafikira yako hapa duniani, yatoe. Maana ukiyaweka duniani, my friend, hausongi. Hautasonga kwenda mahali. Utabaki vile ulivyo. Una wokovu wa miaka na miaka, kubadilika haubadiliki. Bado unaangalia dawa za marembo. Yaani umezinunua, ziko kwa nyumba lakini unasema sijipaki. Wasikia za nini sasa? Uko nazo lakini huzipaki. Ziko pale pale. Mara waenda kuziangalia. Basi si Mungu wako huyo. Kama zimepotea ama hazijapotea. Sasa si Mungu wako huyo. Unapanga siku, naenda kuziangalia. Ziko pale pale tu. Waziangalia tu. Ni neema tu. Sasa kama ni neema tu usichukue tupe. Yaani unaishi kwa neema ukiwa umeweka vidudu ndani ya nyumba. Umeweka vidudu ndani ya nyumba ukiwa unaishi kwa neema. Hiyo neema kama imetosha na imejaa nyumba, chukua hayo madudu hayo uyatupe nje, ubaki na utakaso na haleluya, haleluya, tukingoja Yerusalemu. Amina. Sisi tusimame tu na miguu yetu, tuimbe nyimbo ya kuabudu.
Yesu wa baraka, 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 Yesu wa baraka.